Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kazi ya Mungu sio kazi rahisi. Kazi ya Mungu ni nzito na tena ni ngumu. Kazi ya Mungu aliye juu mbinguni inahitaji kuvumilia, inahitaji mtu anayevumilia. Lazima uvumilie magumu, lazima uvumilie changamoto. Nakumbuka kipindi nimeitwa na Mungu aliye juu mbinguni, nilimwomba Mungu aliye juu mbinguni aniondolee maadui zangu, kwa sababu nilitegemea kwamba maadui zangu ni watu wa mbali, idha ni marafiki au majirani, lakini nikakuta adui zangu ni ndugu zangu, damu kwa damu, ni familia yangu. Nilivyoendelea kuomba Mungu aliondoa maadui zangu. Siku moja Mungu aliye juu mbinguni akanipatia maono kuhusu nyumba ya dadangu na mumewe. Alivyonipatia maono, nikampigia simu dada yangu, nikamwambia bwana, nataka nije tuombe nyumba hiyo. Nimeona kuna vitu havieleweki. Nimeona kipindi mama ako hapo ameacha uchawi. Nataka nije tuombe. Dada yangu akaniambia siku nyingine, lakini nikaona amenikwepa. Ikabidi nimpigie simu mumewe. Mumewe akasema kama ni kuomba haina shida. Mimi nikapanga siku nikaenda kufanya maombezi, nikamkuta dada yangu na mumewe. Tukapiga story, tulivyomaliza kupiga story nikaanza maombi. Dada yangu akaanza kunirekodi, anacheka, mimi nikaomba, nikaomba. Nilivyomaliza nikaona amechukua mwiko na kisu eti nichinje.
Hanze. Sinkeneye. Get out of my house.
You threaten me with the knife now?
Genda, genda hanze.
You threaten me with the knife?
Genda hanze, sinkeneye. Mvuze genda hanze.
Katika jina la Yesu. Oh, you threaten me?
Ubu genda hanze.
Oh, na mademo ninga nakorera.
Genda hanze.
Ana mademo nakorera.
Sinkeneye, genda hanze. Sindakubwiye genda hanze. Okay?
No, ah, kundo mademo nakorera.
Genda hanze.
Uwo mureka ntagenda.
No, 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 no. This is my place.
The name of Jesus. El Elyon.
Ntashobora kuza kumbuza amahoro mu rugo.
The name of Jesus.
No, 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 no. Genda hanze.
She threatened me with the knife.
Genda hanze.
Eh, kasi soka.
Genda hanze.
Na ye kai.
Genda
Yeah. You threaten me with the knife? For real?
Genda hanze.
Yeah, yes, good.
Genda hanze.
Threaten me with the knife.
Genda hanze.
Ana mademo nakukora mwene uko ndabimenyereye ibi.
Genda hanze.
Ana mademo nakukora mwene.
Nagenda hanze. Da no, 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 ariko arabuza amahoro.
Na mademo nakukora.
I don't feel peace.
Eh.
Get out.
Kuvuga ngo umuntu urashobora kumwirukana utamanje.
Eh? Nagende.
No, na mademo nakukora ngaha.
Nagende hanze. None se tuko turapfana igiti.
She get it. She get it. Just nakoze.
Abana boza bagasanga muhe muragwana na musaza we.
Eh?
Look.
Nagende hanze.
Look. Mess up my clothes.
None ntagenda hanze.
Look.
Ubundi bwo yaheruka ngaha kuva ryari?
I'm a diamond. Look how your mom do it.
Ah?
Look.
Yagenda yaheruka ngaha ryari?
She threatened with the knife now.
Yaheruka ngaha ryari? Nimba atari njama mwapanze.
Eh, kai. Umvita.
Yaheruka ngaha ryari? Genda hanze, sindagukeneye.
Eh, ka. So, eh, ka.
Sindagukeneye.
Na imbere ko ndatefunye nindi kubana bati ngiye hariya avuga ati be careful.
Ehe. Genda hanze.
Look. Mess up my clothes.
Genda hanze. Genda hanze.
Eh, kan nyirukane sisoka.
Genda hanze.
Sisoka.
Genda hanze, sindagukeneye.
Era. Akuna amadayimoni sinakora.
Genda hanze, sinshaka. Genda hanze. Get out. Get out. Ntabwo ndagushaka.
What are you doing?
Genda hanze.
Mama Bere.
No, mama Bere, mureka amahoro, umuntu arakeneye amahoro mu rugo.
Eh, what your mom?
None amahoro
None kubera ko iyo nza kubuza umuntu amusanze paka murugo.
Uko rero na kumwe nuze makera namusengera.
Narigeze ndamusanga muhira.
Amahoro si
Makera namusengera. Yako amuze. She get it.
Narigeze ndamubuza amahoro, ndamusanga mu rugo iwiwe.
She get it. What look.
kurwana n'umuntu uragenda bukebu.
Nari ndamusanga atagenda hanze.
Ariko si yo.
Amenifanyia vibaya sana. Mume wake akamwambia, mbona mfukuza hivyo? Mbona unafanya mambo kama hayo? Akaanza kusema oh, ni njama mmepanga. Lakini mimi nilikuwa nimeona ameingiwa na hayo mapepo, na kwa sababu nilikuwa naomba Mungu aunguze ule uchawi alikuwa ameachiwa na mamake. Haikuishia hapo, nikamtangaza mama ya kwamba ni mchawi, kwa sababu mama nilikuwa namuona sana. Akaanza sasa kutoa hela na kutumia uchawi wake kuniaibisha, kunitukana, eti aniloge, anifanye kichaa, kiziwi. Lakini vyote Mungu amenilinda kwa sababu mimi nimechaguliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wameendelea kunitangaza mimi sina akili.
Ndio siku moja mdogo wangu na yeye akaanza kunitangaza mimi sina akili, mimi ni kichaa. Eti niende hospitali nikapimwe akili. Eti inawezekana ni stress za wanawake, stress za sijui za bangi, sijui za pombe. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimechaguliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Siku moja ndo akaja analia, anasema nimuombee. Nimemuombea, baadaye akarudi nyumbani kwake, mimi nikalala na watoto tulivyolala. Kesho yake nikasikia eti wameshampeleka hospitali vya watu hawana akili. Alienda kula kamaliza wiki mbili, sijui wiki, no, wiki moja, wiki ya pili wakamwachia. Ndo akaniomba aje kuishi kwangu. Na mimi nikamsamehe kweli, nikamruhusu aje kuishi kwangu. Kilichoshangaza sasa, muda kidogo akasema nataka niue na bunduki kwa sababu anatembea na bastola. Alivyotaka kunishuti, lakini mimi nimemsamehe, sikumpigia polisi. Jiulize, Marekani, nchi ya Marekani, mtu anakutisha na bunduki, umuitie polisi, wanamfunga. Mtu Marekani, mtu akutishie na kisu, wanamfunga. Ningemuitia polisi dada yangu kipindi amenifukuza hivyo, wangemfunga. Ningeitia polisi mdogo wangu kwa kunitishia na bunduki, wangemfunga. Lakini kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni amesema niwasamehe. Sasa ndio maana waambia kazi ya Mungu ni ngumu sana. Sasa nikaendelea kuishi kama mimi sina familia, kwa sababu wenye nilikuwa nategemea ndio nimekuta ni maadui zangu hadi leo. Mimi sijawa block number, wao ndio wameni block number. Hawapendi kuongea na mimi. Mimi nimejaribu niongee nao, lakini wao hawapendi kuongea, wakati mimi ndio nimeumizwa, wao ndio wameniumiza, lakini mimi napenda kuongea nao. Sasa hadi leo wanaenda kufanya mambo ya uchawi, hawatubu, lakini wanasema ni watu wanamtumikia Mungu. Wameenda kunichimbia shimo, lakini hadi leo mimi naendelea kutangaza Injili, naendelea kufanya kazi ya Mungu aliye juu mbinguni. Kuna watu walikuwa wananipangia siku wakasema, wewe kazi ya Mungu tumekupa mwezi, miezi miwili. Sasa hivi nimeshatimiza miaka miwili na kitu, niko nafanya huduma ya Mungu aliye juu mbinguni. Sasa kitu kinaendelea kuniumiza mimi ni kitu kimoja, napoona mama mzazi anaoendelea kuharibu ndoa za watoto wake, hiyo inaniuma sana. Mama huyo ameharibu ndoa za watoto wake, ameharibu ndoa ya mtoto wetu wa kwanza, ameharibu ndoa ya huyu huyu dada yangu huyo, kwa sababu dada yangu huyo nayemuongelea ameachana na mumewe. Niliyotabiri yalifanyika, na miezi miwili iliyopita Mungu amenionyesha kwamba anaenda kuharibu ndoa ya dada yangu aliyeolewa Kanada. Hiyo ni aibu sana. Hiyo ni aibu sana. Ni aibu. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo, na mtu ameyasikiliza, na Mungu ambariki.